Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mada ni kutaka tumpende Mtume, ukweli wa kumpenda. Usichokijua huwezi kukipenda, unapenda kile unachokijua. Akhilaya akhilaya inshatta alhabibu wa rabuhu wa azza talaqihi wa naat manaziluhu wa fatakum an tandhuruhu biainikum fama fatakum bisam'i fahadhi shamailu. Na hii ndio siri ya kuweza kuwepo hizi maulidi. Na mimi kwa upande wangu naijua maulidi ilikuwepo tangu zama za Mtume, na Mtume mwenyewe kaamrisha maulidi, na yeye mwenyewe kasoma maulidi na kaagiza maulidi. Kama maulidi ni shamailu nabi, basi kila kitu kilifanyika zama za Mtume. Si ndio yeye aliyemwambia Hassan nisifie? Ile ilikuwa ni maulidi, ila jina tu ndilo ambalo lilikuwa hakuna. Jina ni tofauti. Kama sasa hivi lau kama neno hili ambalo tulikuwa nalo sasa, kwamba hakuna bodaboda yoyote hapo nje, ukiuliza sasa hivi atakwambia ipo, lakini lau ungeuliza miaka 70 ukamwambia unasema nini, kitu gani hakipo. Lakini pikipiki zilikuwepo, hazikuwepo? Pikipiki zilikuwepo, hazikuwepo? Kama zilikuwepo ndio bodaboda ilikuwepo. Sasa kama maulidi ni kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaja sifa zake zilizokuwa njema, basi maulidi ilikuwepo tangu zama za Mtume. Jamani, mbona hatuelewani? Allahumma salli ala. Ya maulidi ilikuwepo, yeye ndio alisema katika Tirmidhi anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadau li Hassana mimbaran fil masjidi yaqumu fihi qaima yunafihu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kana yaqulu inna ruha alqudusi la yuayidu Hassana ma nafaha an rasulillah. Sasa Yesu kwa maulidi imesoma msikitini kabisa hiyo jamani. Kwanza kwa nini tukubali kwamba bid'a si bid'a kamwe? Ona bana. Tangu inakuwaje? Yaani istinbat zetu zifanyaje sie? Ngoja niulize. Vitabu vya sira vilikuwepo zama za Mtume? Vitabu vya sira vikuwepo zama za Mtume. Somo la sira sio bid'a sasa, eti? Haya, somo la sira sio bid'a, lakini kumsifia Mtume kwa uslubun fanniyun jamil iwe ni haram, iwe ni bid'a. Bali ukitaka ukweli, bid'a ni vitabu vya sera vilivyoandikwa zama za Mtume hazikuwepo, lakini zama za Mtume kumsifia Mtume kwa sifa zake kwa mashairi vilikuwepo. Aliyesema kwamba maulidi hayakuwepo zamani. Na kwa nini sisi tukubali? Mimi sitaki tukubali. Hebu tuangalie, tujiweke vizuri, tuarudi kivingine. Maulidi mengine Mtume mwenyewe katia maneno yake. Unaona, siku ile walipokuja Zaburkan bin Badri kuja kutaka mimi ile maulidi natamani tuite maulidi al-Hujurat, kwa sababu ndio suratul Hujurat pia, innal ladhina yunaduna al-Hujurat aktharuhum la yaqilun. Ni alikuwa ni Zaburkan bin Badri yeye na wafdi wake walipokwenda pale, lakini wakimuita kwa ajili ya kutaka kushindana kimashairi. Sawa? Ukhruj ilaina nufakhiruka ya Rasul Allah, ya Muhammad ukhruj. Akatoka Mtume. Walipotoka, kwa nini tunasema ilikuwa hayapo jamani? Mbona mimi sielewi? Akatoka Zaburkan bin Badri akamwambia mshairi yake, akasoma mashairi yake, innal kiramu fala hayyu yuadiluna minna muluk wa fina yuksamu rubu wa kadha wa kadha. Alipomaliza Mtume mwenyewe sana anamuita mtu aende aje asome maulidi, amwambia mtafuteni Hassan, mtafuteni Hasani aje asome maulidi. Atafutwa Hasani huko. Akaja sasa Hasani anaitwa, bwana bwana, kuna jambo huko, kuna kutindana, nga unabidi ujibu mtu kule, lazima ajibiwe.
Sasa yeye akajiandaa kwa shairi ambayo ghafia yake na rawi ni tofauti na ile ambayo aliyosema Zaburkan bin Badr. Akamwambia Mtume akamwambia la, mjibu kwa kafia na rawi yake ile ile, kwa vina kama vile vile. Ndio akasema inna dhawaiba min fihrin wa ibnatihim kad bayanu linnasi sunnatan yuttaba'u yarda biha kullu man kana shimatuhu taqwa lilahi wal amri alladhi shara'u. Akenda akenda mpaka akasema la yarqau nnasu ma auhat akufuhum, mpaka mwisho zile beti. Angalia, hizi ni sifa za Mtume Muhammad zilifanywa zama za Mtume, na Mtume mwenyewe alikuja kusahihisha yale maulid mengine ya Ka'b bin Zuhair pale, inna rasula la nuru yustadau bihi muhannadun min sulufil hindi maslul. Akaambia hapana, yani Mtume kawafikiana na yote yale ya kusifiwa yeye, akabadilisha hapo, sema min suyufil hindi, sema min suyufillahi maslulu.
Ya Allah.
Nani asemaye kwamba maulidi hayakuwepo zamani? Kwa nini tuwakubalia?
Hatukubali tena.
Lillahi daru.
Hatukubali.
Asante sana. Hamna kuwakubalia kabisa. Hamna sababu ya kuwakubalia. Maulidi yalikuwepo zama zake na Hasan bin Thabit Fankazio. Alafu kama hivi tufanyavyo leo kwamba yamesoma maulidi, zile sifa za mtume zimemalizika, afu wasimama watoa mawaidha kama hivi tutoavyo. Pia zama za mtume ilikuwepo hiyo. Yani arkani ni zile zile bado zipo, au sifa zinatolewa, alafu anasimama makhatibu. Nani alikuwa khatibu yake? Thabit bin Qais, ndio ambaye alikuja kija kitoa nani pale, akamwita baadaye Thabit, nawe mjibu. Zaburkan bin Badr akasema, wallahi mshairi wako ni mshauri mzuri kuliko sisi, na mtoa khutba wako ni mtoa khutba mzuri kuliko sisi. Si ndizo hiki tulichokifanya hapa jamani? Kwa nini tuwakubalia? Ndio hapo sasa kilichokuja kukaa sasa baadaye, ndipo sasa akaja wakaja kina Imamu Tirmidhi. Watu walishughulishwa na mambo baada ya mtume kwamba kafariki, watu akili zimewaluka. Kwa hiyo wanakimbilia tu aini kama vile moto wakao katika nyumba. Sasa watu wanataka kwenda kuokoa vilivyomo ndani, wakawahi kukimbilia kwanza Qurani, inusuru Qurani. Sisi ndio moto ukiwaka utaanza kimoja, utatoa kimoja kimoja. Ikawa Qurani nusuriwa, ikanusuriwa. Hadithi za mtu ikawa zinusuriwa, zikanusuriwa. Ndipo Imamu Tirmidhi akatunga Shamailul Muhammadia ili akajua kwamba hawa watu hawa ambao watakuwa wanamjua, wanaijua Qurani, wana sijui hadithi za mtume pia zipo, lakini mtume mwenyewe hawampendi, hawamjui. Umma umekwisha huu. Akatunga Shamail Muhammadia, na vikawa vyatungwa vitabu vingi vya Shamail Muhammadia ambao na Akhlaqul Muhammadia, vikatungwa vitabu vingi, lakini vikawa vimetungwa katika mtindo ambao ni nathr, sio uslubu fani adabi jamil, la, haikuwa kama hivyo. Wametunga tu, lakini sio kwamba tutatia dosari yote katika fasaha yao, lakini ilikuwa sio ile ya Hassan bin Thabiti, ilikuwa sio ile ya Ka'b bin Zuhair, ilikuwa sio ile. Ona, ndio maulama baadaye wakaona wairudishe ile, maana ile ndio asli. Umeelewa? Kwa hiyo vitabu vyenu vya sira ndio bid'a. Vile vitabu vyenu vya sira vile ndio bid'a, havikuwepo zamani Mtume. Kama mambo ugomvi wenyewe unatakiwa wa sura hiyo, basi vile ndio bid'a. Lakini maulidi ya Mtume ndio yenyewe. Ndio pale akasema katika hicho kitabu ambacho tulichokisema cha Shamail Muhammadia cha Imamu Tirmidhi, anasema akazileta hizi beti nilizozitaja hapa kwamba akhilaya inshatta alhabibu wa rabuhu, wapenzi wangu, kama mpenzi wenu kaishi mbali nanyi, hata viunga vyake vimbali nanyi. Waazza talaqihi wa naat manaziluhu, ikawa mvigumu kuweza kumuona huyo mtume na makazi yake wamewakali ni mbali. Wafatakum an tandhuruhu biainikum, na mmeshindwa kumuona kwa macho yenu. Maana ili ukipende kitu mpaka ukione ukielewe ndio unakipenda. Mimi mara moja mama mmoja, mamangu kimsalimia juju, napita mamangu akanambia, wewe huyo ndiye alikuwa akikulea kuliko mtu yoyote. Kaambia huyu, anambia mimi namuona mama mdogo tu.
Lakini hivi ulioniambia nitamjali, kumbe ndo lazima usikie zile sio wafatakum an tandhuru biainikum fama fatakum bisam'i. Mtume hatujamkosa kwa masikio yetu, tumemkosa kwa macho yetu. Fama fatakum bisam'i fahadhi shamailu, haya hizi hapa sifa zake. Sasa ni hame kidogo hapo, mmechotwa tu, sijui mmechotwa vipi eh? Sasa tuje pale katika Mtume mwenyewe sifa zake jinsi zilivyo na namna ambavyo tunataka tumpende. Nimependa sana maneno fulani aliyosema, yana watu wengine wanasema ni wananasibisha kwa watu mbalimbali, lakini pia amenasibisha kwa Rabiatul Adawiya akieleza jinsi gani alivyokuwa anampenda Mtume. Na mimi hapa nimetaka akimpenda Mungu. Kwanza yeye alikuwa akimpenda sana, akimpenda Mungu na akimpenda Mtume. Siku moja akamuuliza, hebu tueleze kuhusu penzi lako la Mtume. Akasema, penzi langu la Mtume mimi maskini nimeshughulishwa sana kumpenda Mungu, limenishughulisha kiasi kwamba sina mengi ya kusema ya kumpenda Mtume, lakini katika mambo ambayo ninayafanya nimemfikiria Mtume wangu kwamba siku ya Kiyama watakuwa wanasimama mitume wakijisifia kwa watu waliofanya ibada sana katika zama zake. Sasa kuna wa Musa atajisifia na watu walifanya ibada sana, sijui nani watajisifia na hili tulifanye sisi hapa, sawa eh? Basi yeye akasema nimeamua niye na swali kwa siku moja raka 1000 ili siku ya Kiyama mtume aweze kujidaki, ambaye Musa, Musa, tazama yule ni mwanamke katika umma wangu alikuwa akiswali raka 1000 kwa siku. Hiyo yote ndio penzi la mtume limepungua sasa. Lakini hapa ana misingi fulani katika beti hizi ambazo zinanasibishwa kwake zitatufundisha sisi tutawezaje kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wetu. Anasema ariftul hawa mudhu ariftu hawaka, araftul hawa mudhu araftu hawaka wa aghlaqtu qalbi ala man adaka wa qumtu unajika ya man tara khafaya alqulubi walasna naraka uhibbuka hubbaini hubba alhawa wa hubban liannaka ahlan lidhaka fa amma alladhi huwa hubbu hawa anasema fa amma alladhi huwa hubbu alhawa fa shughli bidhikrika amman siwaka. Labda ni tafsiri ili watu wote tuweze kusikia. Anasema mimi kujua penzi lipi nimelijua pale nilipoanza kupenda wewe, na baada ya kupenda wewe nimefunga milango yote kwa yote alikuwa adui yako wewe asiweze kupita katika mlango akapendwa. Nikawa kazi yangu kusimama na kunadi, ewe ambaye wauona moyo wangu na mimi kamwe sikuoni, na kupenda mapenzi mawili, hubbal hawa, penzi la mhemko, labda ni tafsiri hilo, wa hubba liannaka ahla lidhaka, na penzi la pili ni penzi la kwamba wewe unastahiki kupendwa. Hata sijui si wakati tulipokuwa tunajadili asubuhi tulikuwa tunajadili penzi lini lipi katika haya. Uhibbuka hubaini hubbal hawa, nimekupenda mimi mapenzi mawili, penzi la niliite hivyo, mtasame Kiswahili mtakijua nyinyi, la mhemko ule ule umevutwa tu unapenda tu kama tulivyotajwa na wengine, lakini penzi jingine kwa sababu wewe wafanana kupendwa. Sasa sikiliza, hapa ndipo ambapo atatupa njia na sikujua namna gani tupende. Fama alladhi huwa hubbul hawa, ama lile ambalo ni penzi la kuhemkwa, fashughuli bidhikrika amman siwaka, ama hili penzi ambalo ni la mhemko la hisia za kimwili ambazo hazitokani na akili, bali ni mhemko wa mwili, ni kule kwamba najikuta na kutaja wewe na wala simtaji mwingine. Kwa hiyo kama sisi tunataka tupende na penzi letu tupite mapito hayo, kwamba tusikie kupenda wala hatumtaji mwingine tena zaidi ya watu wapendao Mungu na mtume wake. Wa amma alladhi anta ahlan lahu, wa amma alladhi anta ahlu lahu, ama hili penzi la pili ambapo wewe wastahiki upendwe, falastu aral kauna hatta arak, nimekuwa ni mtu ambaye sioni chochote duniani ila nakuona wewe.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sasa kama tunataka tufanikiwe tufikie katika kumpenda mtume namna, tujilazimishe Allah kwamba kila tutakachokiangalia tuwe tunamuona Mungu na tuwe tunamuona mtume. Hivi mimi Si shekhe eti ndio umenifanya hivyo, ushamepatia si mtume wewe. Umevaa kizibao. Mimi nilipotoka Saudia kwa bahati mbaya nichukia sana nani nikasivai kanzu na vasuruali tusitaki, kutokana na manyanyaso fulani nilokutana nao kwa kule. Niliporudi kwa ajili ya kuwafundisha nikatoa darsa msikitini. Siku moja nilipotoa darsa msikitini, wazee wakanishukuru wakafurahi. Nilipoingia kwenye basi na kijinzi changu, basi zima likasimama kunipisha mimi nikae kwenye kiti. Niliona aibu, nitamani gari ilishuka. Baada pale nikasema do, hawa watu wanampenda hivi na wananiheshimu hivi, kuanzia sasa nitavaa wapendavyo wao. Ndio nikafuga na ndevu na ndio nikaanza kuvaa na kanzu, kwa sababu wale wapenzi wangu wafurahi. Unaona sasa heshima yote ile nimepewa nani? Si mtume huyo? Leo kama si Waislamu mimi ningeheshimiwa na nani? Wazigua wenzangu walikuwa kazi yao kuchinja watu tu. Ile neno wanaitwa wazigua kwa sababu walikuwa wakienda wachukua mali zote, ndio maana wazigua, yani wamezichukua mali, ndio maana yake. Ndio maana yake. Lakini Uislamu umeingia tena kule Zigua nako ukawa umeingia mashallah, na alioingiza Uzigua kule ni babu yangu, na alipoingia kwenye Uislamu akaenda Maka. Alipokwenda Maka akamkuta mtu mmoja anaitwa, aliporudi mkewe kajifungua, alipomkuta kajifungua akamwita huyo, kwa sababu kazaliwa nikiwa natoka Maka, huyu ni Maka. Alipomwita Maka, basi Kizigua, kama una mtoto anaitwa Muhamadi, wewe utaitwa Samhamadi. Kwa hiyo kama ana mtoto anaitwa Maka, utaitwa Samaka. Basi ikawa Maka, Samaka, Maka, Samaka, Maka, Samaka. Huyo anayezungumza hapa ni Samaka. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie tumpende sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tumpendeni sana. Raha yote ni kwa sababu yake yeye. Unaona bwana, hata tukiumwa tukasoma Yasini mtu akapona ni yeye. Unaona bwana, hii nchi ina amani ni yeye. Mtume apendwe jamani, na inshallah tudumishe kumtaja. Nimepita mapito, sikujua mika nitapita hayo, lakini simchukue muda zaidi, niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tumemsikia Sheikh Samaka. Sheikh
Naona ajabu kuja kuamsha watu wakubwa, lakini mapenzi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Basi nikukaribishe Sheikh Hamid Masud Jongo. Karibu.